Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kumzungumzia Shilole pamoja na mume wake. Shilole bana alikuwa kwenye event ya ilikuwa ni event base, ilikuwa ni ya Wolper. Ya kitu kama vile kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanadada yule Wolper. Sasa kuna video ambayo imeonekana, short clip imeonekana Shilole akiwa yuko busy na simu yake. Alafu mwanaume akawa anachungulia kwenye simu yake. Unajua sometimes wivu tu, anajua unakuwa unaangalia anafanya nini, unajua. Sasa mshikaji akawa anaonekana kama vile hana furaha hivi, yani anakuwa anaumia yani, lakini basi tu hana ujanja. Yani anateseka, anatamani kumwambia lakini hivyo tu yani, unajua wanasema kwamba unapokuwa na mpenzi wako inabidi concentration basi iwe kwa mpenzi wako, na sio unakuwa na mpenzi afu uko busy na simu. Mimi nilikuwa na mwanamke, nilikuwa na mpenzi wangu zamani sana. Nilikuwa busy na simu, najikuta labda nipo nacheza game nafanya nini afu tupo naye. Yaani alikuwa anachukia sana, tamani kupasua simu kwa sababu tupo wote. Desi ametoka kule kwao, ametoka sehemu kwa anakuja hata kunitembelea pia vitu tumekaa, afu mimi niko busy na simu. Kile kitu kinamkera sana. Nilikuja nikafikiria, nikaonaga ni ukweli, ni point, kwa sababu unajikuta uko busy alafu yeye anataka attention yote uhamishie kwake, alafu wewe uko busy na mambo yako ni nini, yani you don't care, unajua uko busy na simu, inaboa sana. Niliacha kwa sababu na mwenyewe kuja kanitokea, nipo na mtu nilikuwa naongea tu na mshikaji, alafu mshikaji yule mimi na shida naye naongea naye muelezea vitu, alafu yuko busy na simu. Nikakeleka sana, nikasema okay, ndio maana tu yule mdada alikuwa hapendi nitumie niwe na simu muda mwingi. Yani inaboa sana. Sasa na huyu hapa mshikaji naye unamwona Shilole yuko busy na simu, alafu mshikaji anakuwa anachungulia chungulia, na sababu hata kuna messages zinaingia au anachat na mshikaji, mpaka mshikaji inakaa vile inamkata kabisa. Hebu tumwangalie kwanza hapo, afu tuje tuone Juma Lokole alisema nini baada ya kuposti hiyo video. Kama utaangalia video, unaona mshikaji kama vile hana furaha, mpaka kama vile anataka kutoa machozi hivi. Yaani inaumiza hivi fulani, inakuja na inakata kabisa kwa da. Mbona iko hivi jamani hii? Yaani mshikaji kama vile anataka hadi kulia, maskini wa Mungu. Ndio ile tatizo tunaoa wanawake ambao wanazidi pesa jamani, changamoto sana. Yaani unakuwa na mwanaume ambaye mwanamke anakuzidi kila kitu jamani, inakuwa sio poa, haipendezi. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba maskini kaka yangu, maskini kaka yangu jamani, pole sana, maskini kaka yangu, pole sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu Shilole ananifaa mimi kabisa. Anajiita nani? Anaitwa Master wa TZ. Anasema huyu Shilole ananifaa mimi kabisa. Mimi huyu ndo nitamweza na drama zake hizi. Juma aniunganishie, afu uone kipi kitakatokea. Wasema mbona kama anataka kukata tamaa kabisa huyu mshikaji, au nyewe mnamuonaje? Kwamba mshikaji anataka kukata tamaa kabisa, ni jinsi anavyoonyesha kabisa, yani inaumiza sana yani. Mpenzi. Hata hapo nakuta hata namjibu mtu, uweze amini, hata DM hizo najibu jibu, unajua hata utakuta kuna mheshimiwa anamcheki, Shilole vipo kwa wapi? Leo nataka nije kusalimie. Inauma sana kiukweli. Ndio maana sometimes unaambiwa usipende kushikashika simu ya mpenzi wako au kukaa karibu na mpenzi wako hivyo, ana masimu yake, anajua inakata sana. Inaweza ikiingia hata message. Umeshika simu hata mpenzi wako inaingia message, vipi sasa uko wapi leo unakuja? Unajisikiaje kwa mfano? Ndio maana mimi sipendi kushika simu yao, simu ya mpenzi wangu na iachaga kabisa, sitaki kabisa mazoea, sitaki kabisa. Kwa sababu kwamba jamani, hadi namuonea huruma jamani, mdogo lakini ameyataka mawazo yeye mwenyewe. Anasema kwamba anapitia wakati mgumu sana huyu kaka, basi tu. Kwa sababu da huyu si sio kwamba du huyu usikute hata shughuli za wanawake jamani. Anasema kwamba yani naiona pua hadi anatia huruma. Yani maskini wa Mungu kanapitia wakati mgumu sana akamkaka jamani. Ana madada kwa kutia huruma. Unasema hata hana ruhusa ya kuuliza anachati na nani maskini. Yani amekaziwa eti hana ruhusa hata ya kuuliza kama anachati na nani. Kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Jamani maisha ni hatari. Lakini unaambiwa mwanamke always inatakiwa ujishushe kwa mume wako. Mwanamke inatakiwa siku zote wewe uwe chini ya mwanaume. Hata kama unamzidi kipato, hata kama upo kiaje, mheshimu huyo ni mume wake. Mwanaume atakuwa na sauti ya mwisho, akuendeshe basi, akwambie wewe bana, mimi sitaki hiki, sitaki hiki, na unapokuwa na mimi, mimi sitaki mambo kama haya nini nini hivyo. Ya unajua kidogo yani unakuwa na sauti mwanaume. Sasa unakuta hapa Shilole labda Shilole yake ambaye anamwambia bana, kama umenichoka tuachane, kwani shilingi ngapi? Sasa hapo inabidi na wewe unasema da, kwa maisha nilionao sasa hivi kidogo mambo hayajakaa sawa.
Nikisema niachane naye maana yake mimi nitadhalilika tena. Wanasema kwamba uwi jamani, hadi namuonea huruma huyu kaka jamani. Anasema kwamba angekuwa Uchebe angebutua hapo hapo. Uchebe ni kiboko, Uchebe ni hatari, huyo ndio kwa ni kiboko ya Shilole. Lakini hao wengine wote hapana kabisa. Yaani wote wazembe wazembe sana. Wanasema njaa fitina, anasema kwamba njaa fitna atakufuta kazi. Aachane na hizo habari za kulelewa, yatamkuta makubwa na kuna siku mtakuja sikia anosha vyombo Shishi Food. Shilole uje mtoe mmeo hilo jini ng'ang'anizi. Alishampeleka kwa vya kutosha. Kifuatacho ni kuja kutolewa roho tu na kufa. Maskini wa Mungu, huyu mwamba anapitia wakati mgumu sana, lakini ndio hivyo tu anajikaza. Wanasema kwamba sawa Shilole, tumekuelewa, aliyekuzidi kakuzidi bana, lakini mme ni mme tu, hataki kuonyeshwa dharau kiasi hicho. Wanasema kwamba yani kama mwalimu na mwanafunzi wake, yani hapo field asije yani mwalimu wake hapo wako field, anajaribu kuelekezwa baadhi ya skills za maisha. Maskini kanapitia wakati mgumu sana, akamkaka sana. Katika watu ambao wanateseka sasa hivi kwenye mahusiano, huyu ni wa kwanza. Tupo na sisi tunapiga story, lakini tunakumbushia leo ni Disemba 9 mwaka 1961 Tanganyika iliweza kupata uhuru. Tunatimiza miaka 60. We are so happy, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo yako sawa, tulikotoka na tulipo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, mambo yamebadilika, tumekuwa na vitu vingi ambavyo tumeweza tunavimiliki sasa hivi kama Tanzania, kama nchi, kama nini. Tuko proud sana kiukweli, tuko very very good, tunajivunia wenyewe pia. Wasa kwamba hivi kwani lazima huyu mwanaume kalazimishwa kwani kuwa na Shilole? Siachane naye tu jamani, haina haja ya nini yote kujilazimisha, haina haja. Unapiga chini tu, unaendelea na mambo yako mengine. Sasa nampenda. Unajua umevumiliana kwa muda gani? Umetoka wapi? Alafu unasema kwamba eti ampige chini. Sio rahisi kama unavyofikiria. Wasema kwamba yani hapo hawezi kusema kitu hata kama Shishi anachati na mwanaume. Hawezi furukuta. Jamani vijana tafuteni hela. Mnaona mwenzenu hana kauli hapo. Mmejina tu jamani, nimecheka kwa sauti mimi. Wasema kwamba vijana kupenda kulelewa ndo huku madhara yake. Wasema Romi kaona SMS za Nuhu katulia. Wasema kwamba dawa ya Shilole ni Uchebe tu. Wasema kwamba hadi huruma mimi naona. Wasema kwamba umaskini ni mbaya sana. Wasema hii ndoa ikimaliza huu mwaka Mungu ashukuriwe sana. Wasema kwamba aisee mwamba anapitia wakati mgumu sana, sio siri. Wasema kwamba jamani huyu kaka anatokea mkoa gani? Mbona ni mvumilivu sana? Labda na mimi naweza kupata mwanaume ambaye ni mvumilivu wa mkoa wake, au ana ndugu yake anisaidie. Wanasema kwamba enjoy sana dhambi. Wanasema kwamba si kayataka mwenyewe, wacha anyoshwe. Wanasema kwamba Romi kaona SMS. Wanasema kwamba aisee ila Juma wewe ni mkorofi. Anateseka sana kaka watu kiukweli, sio siri, anapitia wakati mgumu sana. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.